Sio mimi, yuko aliyekuweko pamoja nami kabla ya matendo yake ya kale. Kabla ya matendo yake ya kale nilitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Anasema alitukuka, alifahamika, yeye ni mkuu toka dunia haijakuwako, alikuwako. Ila anasema sio yeye, alikuwako kwa mwingine. Paelewe vizuri hapo. Anaendelea anasema kwamba wakati havijakuwako vilindi nilizaliwa, wakati hazijakuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nilizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia. Unaona, yani sio yeye, anasema alipokuwa hajaiumba mwingine, sio yeye. Kuna lugha alikuwa akitumia kwa ajili ya ufahamu wetu mdogo. Napenda tu niyapeleke taratibu hapo ili na wewe uelewe. Hata mimi ilinichanganya sana. Kwanza nilipokuwa nasoma haya ilinichanganya tu, ilinichanganya sana, naona kama vile kuna Mungu wawili. Sasa unakuja kusoma kwamba anajisema kwamba alikuwako kwa Mungu, utamuona huku mbele. Kule tulimuona alikuwa ni neno aliyekuwako kwa Mungu, ila huku chini hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Na tunafahamu Mungu, neno Mungu limetokana na kazi zake alizozifanya yeye. Sasa anajisema ni neno alikuwako kwa Mungu, afu huyo huyo neno hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Kwa nagundua, mbona ndo yeye? Kama kila kitu amefanya yeye, mbona ndo yeye sasa? Lakini tuendelee hapa. Tuendelee hapa kwamba kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nilizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia, sio yeye. Yaani yeye ni kama anatoa historia ya mwingine kwamba alipokuwa yule hajaiumba dunia nilikuwako, nilitukuka toka kipindi dunia haijakuweko, kabla hajaiumba dunia mimi nilikuwaga nipo. Unaona, sio yeye, yaani sio yeye aliyeumba, yaani yuko aliyeumba mwingine. Kwa kuna namna anajishusha machoni pa mwanadamu, ili huku mbele ukishaona ukuu wake na matendo yake ndio utakuja kujua, kumbe pale alikuwa akituzunguka tu kututafuta, ili huku mbele tumuelewe, tumsogelee, maneno yake yasituchanganye, ili huku mbele tumuelewe vizuri. Naona wala chanzo alipokuwa hajaiumba dunia, wala mashamba, wala chanzo cha udongo wa dunia, alikuwako, alizaliwa. Alipozizipitisha mbingu nilikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yasiasi amri yake, alipoagiza msingi ya nchi. Unaona, sio yeye. Lakini sasa ukianzia mstari wa 30 ndo unaanza sasa, huyu msimuliaji ndo anaendelea anasema, ndipo nilikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Unaona alivyoanza kugeuka. Kuanzia huku unaweza usimuelewe, ni kama vile kajitoa, sio yeye. Sasa huku chini umeshafikia, kuna namna umeanza kuelewa, ndo anaanza sasa kuelezea uhalisia. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku. Hapa kuna namna anaenda tu taratibu. Hapa ameshaanza kuingiza kuonyesha ni yeye, lakini kuna namna na kuvuta taratibu. Hata usichanganyikiwe haraka, uje taratibu. Hapa anaendelea anasema ni hapa ameshasema akawa kama stadi wa kazi. Huko amesema kabla hajaiumba, alipoizipitisha, alipoumba nilikuwako, sio yeye aliyeumba. Lakini hapa anasema ndipo nilikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Sasa huko ni kama vile alikuwa akikataa kuumba yeye, lakini unaona hapa ameanza kusema alikuwa kama stadi wa kazi, lakini hapa ameendelea kulegeza kwamba nikawa furaha yake kila siku, kila siku nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Basi mstari wa 32 mwanaume anaanza kujisema sasa, basi mwanangu nisikilize sasa, nisikilizeni sasa, basi bwanangu nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu zake. Tena wakati huku ni kama vile hakuwa yeye.
Akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wanichukiao hupenda mauti. Unaona? Kashakuwa wazi hapa kwamba ndo yeye. Ndo yeye kwa namna yoyote na hila zozote za mtu yoyote anayeweza kuja nazo kwa ajili ya kukupotosha, hebu achana nazo, achana nazo. Lakini hapa anaposema kwamba ana heri mtu anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu, nyumbani mwa Bwana, nyumba au kanisa. Anaendelea anasema, maana yeye anionaye mimi aona uzima. Na kuhakikishia juu ya jina hili, hata sisi tulipofundishwa sana na baba yetu Mbarikiwa, tumejifunza sana. Muda mwingi tunakuweko kwenye maombi kila siku jioni, ambaye hakupata muda jioni anakuwemo usiku. Basi ni ibada mwanzo mwisho, yani sisi ni ibada, kazi, maombi, hakuna kwingine tunapotezea muda. Na ibadani unakuta tunabweka sana Yesu, Yesu, tunamuita huyu mzee wa siku aliyesema kwamba anionaye mimi aona uzima. Unaona? Kwa tumeacha yale maneno yaliyokuwa kituvunja moyo, tumeamua sasa kufata, kwa sababu Yesu ni uhalisia wa ukweli, ndani yake hakuna hila. Sasa huyu mtu anayekuja kukupotosha kwa kuzibaziba baadhi ya vifungu ili usielewe, unaweza ukagundua, lakini kajipa jina zuri, kajipa jina zuri, lakini ukimtazama kwa uhalisia wake, kitazama kwa uhalisia wake, kwa sababu mpaka sasa hivi ukienda masankuroni au kwenye vilabu, jina maarufu ni vilabu, sisi huku tunaita masankuroni, jina maarufu ni vilabu. Ukiingia kule kuna mahali unaweza ukakuta pameandikwa paradiso. Unaona? Unaweza kukuta pameandikwa paradiso, lakini ukaishia kucheka. Paradiso pa hivi. Sasa nikuhakikishie kuna watu wamejipa majina mazuri, lakini utawagunduaje? Utaona tukiwachunguza namna ya kuongea kwao, hakuna unyenyekevu, japo kajiita mnyenyekevu. Namna ya kutazama hakuna unyenyekevu, japo kajiita mnyenyekevu. Namna ya utendaji vitu, namna ya kuendesha mambo yake ni mkali sana, ni jeuri. Namna nyingi ambazo hazimpendezi Mungu kwake zimekaa, hila za kila namna, mpaka wakati mwingine wanapotosha na maandiko kwa ajili ya kutuondolea kwenye imani ya kumwamini Yesu. Unaona? Kwa ndani kuna hila nyingi, lakini anajiita mnyenyekevu. Anajiita mnyenyekevu. Kwa hiyo ndugu, nikusii utakayepata kilipu hii, Yesu ni uhakika wa ukweli, hakuna hila ndani yake. Ndio nilichompendea mwanaume huyu, ndani yake hakuna hila. Ukimkaribia atakupa namna na mifumo ya kuishi vizuri na watu na namna zozote ambazo hutatenda vitu vitakavyokuzuru. Ana upendo kwa mwanadamu, anamwazia mema mwanadamu. Hakuna jina jingine. Hakuna jina jingine. Yeyote atakayekuja na nguvu ya pesa, nguvu ya matangazo kwa ajili ya kulifanya hili jina lionekane ni la kawaida na kusii, anapoteza muda tu. Ili jina halijawahi kufeli hata siku moja, halijawahi. Ukisoma Wafilipi 9 inasema kwamba kwa Wafilipi 9 kuna namna, hebu nikusomeepo kidogo na wewe upaone. Wafilipi 9 nikuonyeshe hili jina sio kama majina mengine uliyoyazoea. Kwa wewe pindisha unavyopindisha. Wafilipi 2:9 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Hapa inasema Mungu alimwadhimisha. Hapa inasema Mungu alimwadhimisha, kampa jina lipitalo kila jina. Sasa naambie huyu aliyemwadhimisha hapa inasema kwamba kwa hiyo 9, kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni, kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni. Sasa kuna mwingine tena. Kwa ni vizuri ukawa na ufahamu mzuri. Hata mimi namshukuru sana Baba Mbarikiwa, namshukuru sana. Kuna vitu vilikuwa vinanichanganya humu. Lakini anaendelea anasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Yani hapa.